Bwana wewe. Mimi mwenyewe eti kujifanya eti ndio mhubiri eti wewe. Eti mimi sijisikii kupanda juu. Acha uone. Kuna madude huko tena nisikia lizeli moja linaomba hapa. Huyu mzee aliyosoma fungu kuu yuko wapi? Ha! Oh, katika jina la Yesu. Sasa ulipe mic dude kama hilo lifumke hapa. Patatosha hapa. Sasa mzee wewe usipande tena huku juu, tuna metosha sasa. Lakini maana yake ni kwamba usilete pozi kwa Yesu, ana watu wengi. Ukileta maringo kwa Yesu, ukileta mbwembwe kwa Yesu,
Ana watu wengi, wengine
wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Yaani ukisema eti wewe sijui leo ujisikii vizuri kuimba, achia hiyo mic uone. Yaani Mama Kibena, acha. Eti solo leo imegoma. Kuna mtu hapa akiipewa, kwanza ana hamnayo. We. Yaani anapewa tu unasikia. Wewe mwenyewe ukisikia unasema bwana, kumbe watu walikuwepo. Yesu ana mpango wa kukuokoa. Acha pause. Mpe Yesu maisha yako, mpe karama zako azitumie atakavyo kwa utukufu wa jina lake. Wangapi wanasema mchana wa leo mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu?